Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima wakati huu wa likizo. Naam, ni wakati wa somo la Kiswahili na ni kipindi cha kwanza kabisa tangu tuwe na masomo ya kidigitali kutokana na janga ambalo limetufanya tukae nyumbani. Kwa hivyo leo hii nataka tuanze kipindi cha Kiswahili ambacho ni kusikiliza na kuongea, na tutaanza na methali zinazohusu malezi. Naam, wanafunzi, je, mwajua methali ni nini? Hebu muulize mwenzako ama mzazi ambaye uko naye pale, muulize pale ambapo alipo, methali ni nini? Naam, nadhani umemuulizia na huenda atakuwa amekupatia jibu. Methali ni vifungu vya maneno yenye maarifa na ukweli fulani, na vifungu hivi huwa vinapatikana katika jamii. Alafu jambo lingine ambayo yafaa tujue kuhusu methali ni kwamba ama vifungu hivi vya maneno ambavyo tunaviita methali huwa vina maana fiche. Kwa mfano, iwapo mtu atakuambia, labda nikupe methali moja, iwapo mtu atakuambia asiyesikia la mkuu huvunjika guu, haimaanishi ya kwamba ati yule mtu atavunjika guu aanze kutembea akiwa na mguu mmoja. La, methali hiyo huwa ina maana ambayo imejificha. Naam, kuna maana ya methali ama matumizi ya methali. Katika shughuli zako za nyumbani huwa unatumia methali ama methali huwa inatumika kufanya kazi gani? Kwanza kabisa katika jamii tunagundua kwamba methali hutumia kuonya. Kwa mfano, ukisikia mtu anakuambia nitatumia methali hiyo ya kwanza, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Huyo ni mtu ambaye anakuonya kutokana na mambo fulani. Iwapo utayafanya mambo yale, huenda baadaye utajikumba kwa matatizo fulani. Kwa hivyo methali hutumika kuonya. Kando na hiyo, pia methali hutumika kushauri. Kumbuka sisi kama vijana wa siku hizi, kwa mfano kuna gonjwa la corona, nadhani mmesikia, na utagundua ya kwamba iwapo utakosa kufata masharti labda ya kunawa mikono ipasavyo, labda kuvaa jinsi ambavyo inafaa uvae, iwapo utakosa kufata mambo yale, huenda utakumbana na mambo shida fulani. Kwa hivyo methali hiyo tunapoitumia utapata inatumika kutushauri, na tushauri sisi kama vijana tuhakikishe tumefata mambo ambayo yanastahili. Kando na hiyo, pia methali hutumika kutoa tahadhari, huwa inatoa tahadhari fulani. Alafu ya mwisho kabisa, methali hutumika kuelimisha. Utagundua kitambo mababu zetu wale wa kitambo walikuwa wanatumia methali kutuelimisha. Hawakuwa wanatumia tu mambo ya kawaida. Utapata mtu anaenda anatumia methali, unasikia mzazi anaingia kwa nyumba anakuambia, mtoto wangu, usiposikia la mkuu utavunjika guu. Huyo ni mzazi ambaye anakuelimisha, labda anakusaidia, ameona unafanya mambo fulani mabaya, kwa hivyo anatumia methali angalau akuelimishe, ndio angalau ufanye mambo ambayo yanastahili. Naam, tazama kwenye kijikaratasi chako kwenye ukurasa wa 33 kuna methali ambazo ziko pale, naomba tuzisome kwa pamoja. Kwa hivyo nitakuwa nasoma methali hiyo, nikisoma kisha wewe unairejelea nyumbani, nyuma yangu. Naam, naanza methali ya kwanza. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mchelea mwana kulia hulia yeye. Mtoto akibebwa hutazama kisogo cha nina. Teke la kuku halimuumizi mwanawe. Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Alafu ya mwisho kabisa, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Je, kwa methali hizo ambazo tumezisoma umegundua nini? Naam, hizo ni methali ambazo zinahusu malezi. Ndio maana leo hii tulikuwa tunaangalia kuhusu methali zinazohusu malezi. Naam, kwa ya zile dakika ambazo zimesalia, yafaa ujue ya kwamba methali hizi ambazo zinahusu malezi Huwa zinatumika kushauri au kuonya au kuelimisha jamii, hasa watoto, wazazi na walezi. Naam, nikimalizia kipindi, kuna zoezi ambalo liko pale kwenye ukurasa wa 34. Utasoma methali hizo, kisha baada ya kuzisoma uziangalie na ugundue zile ambazo zinahusu malezi, kisha uzinakili kwenye kitabu chako. Naam, naomba nikomee pale. Muwe na siku njema, tukutane kwenye kipindi kinachofuata baadaye. Asanteni.